Haleluya! Mwambie jirani yako inaumiza, lakini ye Mungu amesema. Mwambie inaumiza, lakini Mungu amesema.
Hebu msikilize hapa mume wa Christina Shusho akiweza kuzungumza baadhi ya vitu ambavyo naamini kabisa kuna ujumbe ambao anaufikisha. Kwa hiyo msikilize vizuri hapo huo ujumbe wake. Hebu drop comment afu tuambie wewe unahisi huyu mzee anakosa gani? Drop comment hapo chini tuambie.
Lakini Mungu anapotaka kukuandaa kwa jambo fulani, kuna hali fulani ya kiungu ambayo lazima upitie. Haleluya! Hakuna kesho bila maandalizi ya leo. Ulivyo sasa imetokana na jinsi ulivyoishi mwaka jana. Bwana Yesu asifiwe. Na ili uweze kufika mahali fulani kwenye level fulani, lazima kuwe na maandalizi. Hakuna mchezaji anayekwenda kucheza bila kufanya mazoezi. Haleluya. Na kuna mtu anayekwenda vitani bila kujiandaa na vita. Kwa hiyo lazima kuwe na maandalizi fulani. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yetu yako hivyo. Na huwezi kuitwa mshindi usiposhindana. Huwezi kupata medali bila kuingia kwenye mashindano. Bwana Yesu asifiwe. New level, new devil, new glory. Unapokwenda level mpya, kuna vitu nakutana navyo, lakini Mungu naye huandaa, hukuandaa ili uweze kushinda katika msimu ujao. Bwana anapotaka kupeleka kwenye msimu fulani, katika level fulani, mahali fulani, lazima anakuandaa. Na maandalizi hayo yanaweza kuwa hayako kwenye matarajio yako. Na kwa sababu hayako kwenye matarajio yako, na ni vitu vipi ambavyo vinakutokea, lazima kuna kipindi utaona unapitia kwenye maumivu, lakini Bwana ana mpango na maumivu hayo. Haleluya. Maana unafinyangwa ili ufinyangike. We mwenyewe ukijiona ulivyo, hauko kama ulivyokuwa mwaka juzi. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi ambavyo mwili wako unabadilika na unayaona mabadiliko, kuna mambo mengine ulikuwa huwezi kuyafanya, lakini sasa hivi unayafanya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna jinsi ambavyo ulikuwa na sasa umebadilika. Lazima mwanadamu awe na mabadiliko, na Mungu amepanga hivyo. Lazima kuwa na mabadiliko, na kila badiliko linalotokea, kwa sababu inakuja kinyume na mpango wako, na kwa sababu ni mpango wa Mungu katika maisha yako, lazima kuna vitu vya tofauti unavyoviona. Lakini cha muhimu ni kuisikiliza sauti ya Mungu. Kwa nini mimi sizai? Sawa, nimekatwa, nimeondoka. Lakini huyu anazaa, mbona na yeye amekatwa katwa zaidi? Bwana Yesu asifiwe. Na unapokata tawi huwa linatoa utomvu. Bwana Yesu asifiwe. Ule utomvu ni ishara ya maumivu, kwamba na lenyewe linaumia. Lile lililokuwa lizai limekatwa kwenye shina kabisa hapa likaondolewa, lakini lile linalozaa limekatwa tu huku juu juu huku. Unaweza wakati mwingine ukakata hata ile nini ncha ile ikakatwa kidogo chap, ili matawi mengine yatoke zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Ile ncha inakatwa yatoke zaidi. Inawezekana huo mmea unataka kukua kurefuka sana, unaenda unakata pale juu chap, alafu ukikata kunatokea matawi zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inapruniwa kidogo ili izae zaidi, kwa sababu hili tawi hili ndilo linalozaa. Kwa hiyo tunalipruni lizae, litoe matawi mengi mengi ili liweze kuzaa zaidi. Lakini wakati unalikata linatoa utomvu, linalalamika, linalia. Yale ni machozi ya maumivu, kwamba mimi ninazaa lakini bado ninakatwa. Linatoa utomvu, linalia. Haleluya. Lakini ni maumivu inapokea.
Ni maumivu inapata, lakini mwenye shamba ameamua kufanya hivyo ili patoe mazao zaidi. Mshangilie Mungu wetu. Haleluya.